Nipende kuwaambia ama kuwapa taarifa wanasimba na kuwathibitishia tu ya kwamba tumewasili salama Tunisia. Safari yetu imekuwa ndefu kuanzia alfajiri ya leo na tukapitia Istanbul Uturuki, na baadaye tukaunga hadi kufika hapa Tunisia. Tumefika Tunisia majira ya saa 10 jioni. Baada ya ratiba za hapa na pale hadi kufika hotelini, tumefika hapa saa 12 kwa saa za hapa Tunisia, sawa na saa 2 kwa saa za nyumbani Tanzania. Niseme tu ya kwamba safari yetu imekuwa nzuri. Tumewasili hapa, hakuna changamoto ya aina yoyote ile. Shauku imekuwa ni kubwa na hofu imekuwa ni kubwa, hasa kwa wanasimba wakioanisha na kile ambacho kilitokea katika mechi ya kwanza, na pengine walidhani ya kwamba ingeweza ikatusumbua baada ya kufika hapa. Lakini niwaambie tu wanasimba na Watanzania kwa ujumla ya kwamba tumewasili hapa na kila kitu kimekwenda vizuri. Muda tuliotumia kukaa airport ni muda ambao tunatumia katika airport zote. Maana yake ni kwamba hakukuwa na figisu ya aina yeyote ile. Lakini tukisaidiwa na kwa kushirikiana kwa ukaribu kabisa na ubalozi wa Tanzania ambao anahudumu katika nchi hii ya Tunisia, na kila kitu kimekwenda vizuri. Hapa ninapozungumza nawe Tobi, tumewasili hotelini, vijana wanakwenda kupumzika tayari kwa kuanza ratiba ya mazoezi na maandalizi kuelekea mchezo wetu.
Mratibu wa timu Abasi Ali Vasco da Gama ulizungumza, yeye tayari ameshafika kwa muda mrefu hapa Tunisia. Pengine maandalizi, eneo la hoteli, eneo la viwanja, usafiri, nini ambacho amekuambia? Kile kitu kipo tayari au napo pia kuna changamoto?
Kila kitu kimekwenda sawa. Usafiri kutoka airport kuja mpaka hotelini huko vizuri, na maafisa kutoka club ya Sfaxien walikuwepo hotelini kwa ajili ya kutupokea na kusimamia mipango mizima ya visa, na kila kitu niseme kimekwenda sawa sawa. Wachezaji wote 22 wote ambao tumesafiri nao tumefika nao salama na wote wako vizuri na wanasubiri tu program ya mwalimu kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 5.
Vipi hali ya hewa?
Ya, kuna baridi lakini sio baridi kali kama lile ambayo tulikutana nalo Constantine Algeria. Baridi la hapa linaingia fulani kama baridi la Mbeya, kuna muda linatoka linakuwa kama baridi la Lushoto. Sio baridi la kutisha sana, ni baridi ambalo tunaweza kulimudu. Nadhani unaweza kaona hata hapa nilipokaa niko zangu tu na uniform ya kawaida, sijatia koti. Maana yake ni kwamba ni hali ya hewa ambayo tunaweza kuimudu kabisa. Lakini nguvu kubwa tunayotegemea kutoka kwa mashabiki wa Simba ni maombi na dua zao. Tupambane kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie tarehe 5 siku ya Jumapili tuweze kupata matokeo mazuri. Na matokeo mazuri tunayozungumzia sisi ni matokeo ya ushindi. Yaani ni muhimu mno kuondoka na pointi katika ardhi hii ya Tunisia.